Yes, mwanamichezo mwenzetu, tumerejea tena, lakini kubwa zaidi tunakwenda kutazama mchezo wa jana ambao Yanga Afrika walikubali kipigo cha mabao 2-0 kutoka kwa Simba. Nirudie tena ya kwamba hatimaye ule ubishi nani mkali utakuwa umekwisha mtaani kwako. Simba ameibuka kidedea na ndio mtemi, unaweza kusema hivyo kwa sasa mpaka mchezo mwingine tena.
Ya kwenye mechi ile ya ni kweli.
Sawa, Ramadhani Mbwaduke, tulikoishia ndio ambako tunaendelea.
Ya.
Yanga amepata matokeo dhaifu, unaweza kusema hivyo kwa sababu amefungwa mabao 2-0. Tunahusanisha haya matokeo kimataifa. Yanga haya matokeo kimataifa yanamjenga ama yatakwenda kubomoa morali pamoja na miundombinu ya kisoka zaidi?
Kadiri nionavyo mimi, matokeo yanawajenga sana Yanga kuelekea mechi dhidi ya Rivers United katika robo finali ya kombe la shirikisho.
Yes.
Nasema hivyo kwa sababu gani? Yani amekuja kwa wakati sahihi tena dhidi ya timu sahihi ya Simba ambayo inashiriki robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ndio. Okay.
Yanga mara zote uzuri wao upo katika tunasema ile possession style of play, kumiliki mpira. Wafungwe, washinde, sare, wao wanamiliki mpira, wanamiliki mpira.
Ndio.
Na siri yao mara zote huwa inaanzia kwa Djigui Diarra, goalkeeper.
Ndio.
Goalkeeper Djigui Diarra ndiye mpango mzima wa kuijenga Yanga, mashambulizi yake wanaanzaje kuwaendea wapinzani.
Okay.
Ndio maana katika kombe la shirikisho amepiga pasi 127, 46 kwenda kwa wapinzani.
Ndio.
Ndio maana yani Kibangala Litombo amepiga pasi 287. Ndio maana Juma Shabani amepiga pasi 148, ndio maana Lomalisa Mutambala pasi 188. Wakicheza hivi ndio maana Aucho pasi 148 kabla ya mechi dhidi ya TP Mazembe ile ya mwisho pale Lubumbashi. Kwa hiyo huwa kwa kawaida mitego yao wakitumia mfumo wa 4 2 3 1 wanaanzia nyuma. Djigui Diarra ndo chanzo cha matatizo. Anaangalia shape ya ulinzi ya timu pinzani. Wamejipanga vipi? Alafu apitishe mpira wapi? Upo.
Ndio.
Wa kwanza anaanzia ni hapa hapa mabeki wake wakati. Hapa tunazungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job.
Dickson Job, yes.
Hawa watavipiga vipasi vile vitatu vya mtego. Ni kama ulimbo.
Wanasubiri ujae.
Yes. Hapa wana entice, wanatamanisha strikers wa timu pinzani, washambuliaji waje, si wafanye pressing.
Ndio. Wavutike. Yes.
Wanapokuja mara nyingi huwa hawaji kamili kamili wachezaji wa timu pinzani washambuliaji. Wanakujilia kuvizia ile. Anakuja namba 9 labda anapigwa rondo, tunaita safabwege kwa Kiswahili Rondo.
Ndio.
Pap akija imepigwa huku. Imepigwa labda kwa Dickson Job, amempa Juma Shabani. Lakini mara nyingi inatakiwa akipigiwa Dickson Job au Bakari Nondo Mwamnyeto, anaye drop kuja kuchukua sasa kuupokea mpira hapa, anakuwa katika wale viungo wawili wa katikati wale wawili sasa. Hapa tunazungumzia nani?
Bangala au Aucho.
Bangala au Aucho wanaochukua.
Yes. Ndio.
Mida hii wanapasiana. Wapinzani waweza kama wamesimama tu, watakuja huko, ndo mtego wenyewe.
Ndio.
Wakija wana create shimo kule, wanatengeneza space. Sasa inaangaliwa space hii imetokea upande wa kulia, upande wa kushoto. Ikiwa kushoto maana yake hapa Mutambala ashapanda. Upo.
Ndio.
Ikiwa kulia Juma Shabani ashapanda.
Ashapanda, yes.
Ambaye sasa anakuwa mpira akiupatia anaweza akampigia winga wake, hapa tunazungumzia Kisinda au Jezulo Moloko, au ikija huku Mutambala mwenyewe au kwa Musonda au Morrison yeyote alikuwa, au Farid Mussa, hata Mayele anaibiaga kuja huku, si ndio?
Au Moloko. Yes. Ndio.
Au wa pembeni wanakuwa wameingia ndani, wanabadilika, wanakuwa supportive striker, yani washambuliaji wasaidizi, halafu yeye mwenyewe ndo anapanda kwenda kumimina hicho kinachoitwa maji. Na Lomalisa Mutambala mzuri sana kwenye eneo hili, ndio maana wanamuita waziri wa maji.
Anaitwa waziri wa maji, yes.
Waziri wa maji kwa sababu ya kumimina hizo crosses. Kwa hiyo Yanga njia yao ya mpira kupeleka kwa wapinzani ndio inapita humu.
Ndio.
Upo.
Ndio.
Sasa Simba wamewapa show nzuri sana kwamba angalieni mnakwenda kucheza robo, mtakutana na watu pengine watafanya kama sisi.
Kama tunavyofanya sisi.
Simba wako hapa hiyo pumzi Yanga kupitisha mipira yao kwenye hivyo vinjia. Kwenye huko huko kwenye kisima cha pasi huku kwa Lomali,
Diarra.
kwa Diarra, kwa Mwamnyeto, kwa Dickson Job, kwa Bangala, kwa Aucho, ndo huku huku alivyofanya Mzamiru katika mechi ya Tanzania dhidi ya Uganda akiwa na Mudathir wanashirikiana kumkaba Aucho asilete madhara.
Yes.
Ndicho jana Mzamiru alikuwa achezi mbali na Aucho, lakini Chama, Ntibazonkiza, Kibudi, Baleke wote walikuwa wana ujasiri wa kutorudi nyuma, wako huku huku, wanawakabia Yanga huku huku kiasi kwamba wanakosa pumzi ya kuchomoka kwenda katika eneo la Simba wakiwa huru, wakiwa comfortably na mpira.
Ndio.
Mipira iliyokuwa ikitoka inaenda kimazabezabe, yani haiendi katika ile style ya Yanga pa pa pa, si ndio?
Ndio.
Wanabanwa sana huku. Sasa hili ni somo kwa Yanga kwamba wajifunze, unapocheza na timu sasa ambayo haiwapi nafasi ya kufanya hiyo dominance yenu katika mechi. Ikiwa hamna, muwe na plan B, muwe na mpango B, wanaita contingency plan. Mnafanyaje sasa? Sababu mmezoea staili yenu safi nzuri. Je, ikitokea mnakutana na mpinzani mtata anafanya hivyo, mtafanyaje? Kwa taarifa sasa, Rivers United huwa baadhi ya mechi wanacheza kama walivyocheza Simba.
Okay.
Yes. Na kukumbushia mechi mojawapo walicheza dhidi ya ASEC Mimosas. ASEC Mimosas walikuwa nao kundi B. ASEC Mimosas ndio walioongoza kundi B. ASEC Mimosas wamepata pointi kama za Yanga, kama za US Monastir ambazo ni 13. Ndio pointi nyingi kuliko timu zote 16 hatua ya makundi kombe la shirikisho.
Ndio.
Ukizipanga timu zilizofanya vizuri kombe la shirikisho, kama unachukua zote unazipanga katika msimamo, Yanga kinara wana pointi 13, tofauti ya mabao wamefunga 9, wameruhusu 4 ni 5.
13. Ndio.
Ya pili US Monastir pointi 13, wamefunga mabao 8, wameruhusu 4, ya pili.
Yes, Monastir, yes. Ndio.
Ya tatu ni ASEC Mimosas, nao wana pointi 13 vile vile kama Yanga na US Monastir.
ASEC Mimosas, yo. Okay.
Mabao wamefunga 9, wameruhusu 7.
Ndio.
Kwa hiyo tofauti ya mabao ni 2, ndio maana watatu. Walobaki wote huko kina Marumo Gallants pointi 12, kina nani wote wako chini.
Okay.
Yanga ndio top. Top yao inatokana na staili ya kucheza.
Ndio.
Sasa ASEC ambao wako vizuri, ndio maana wamefunga mabao 9.
Ndio.
Na ndio maana wameongoza kundi lao la B. Walipocheza na Rivers United katika mechi mojawapo, Rivers United walishinda 3-0. Yanga si wamefunga Simba 2-0. Rivers United walishinda 3-0.
Walishinda 3-0, ndio.
Walishindaje? Ni staili kama walivyofanya Simba.
Okay.
Wao wana watu wanakabia juu pale washambuliaji wao. Hapa tunazungumza center forward pale anaitwa Nyimi Nagwa, anavaa namba 28 mgongoni. Kuna mwamba anatokea upande wa kulia anaitwa Paul Akwa namba 23. Kuna mwamba ana namba 8, yeye anaitwa Ukeme Williams. Kuna mwamba anaitwa Joseph Onoja ana namba 20, anatokea kushoto. Kuna namba 20, namba 8, namba 28, namba 23. Watazamaji wako kama wanakumbuka vizuri hizi namba wakumbuke, wataona katika mechi dhidi ya Yanga. Hawa mabwana huwa wanakabia juu kama anavyofanya Chama, anavyofanya Ntibazonkiza, anavyofanya Kibudi, anavyofanya Baleke.
Kibu, yes. Okay.
Nikupe uwiano ulio sahihi.
Ndio.
Iko hivi. Unajua Simba cheza yao siku hizi Robertinho amebadilisha mno. Haya mambo tushazungumza mara kadhaa.
Ndio.
Baadhi ya watazamaji na mashabiki wa soka hawaelewi, lakini kidogo kidogo wataanza kuelewa Robertinho ni mtu ana namna gani. Simba sasa hivi, nahitaji Simba kusudi ili nirudi kwenye Yanga, maana mtu asione nachanganya madesa. Wanakabia juu. Kukabia juu maana yake ni pamoja na hata kazi chafu zinafanyika kwenye 18 ya wapinzani. Amini kwenye eneo la wapinzani, sio eneo la Simba. Ndio maana kwa mujibu wa CAF kwenye rekodi zao, anayeongoza kwa chafu, kazi chafu, si mnaita kazi chafu.
Ndio.
Watazamaji wako najua wanajua nikisema kazi chafu. Faulo kwa ajili ya kuipigania timu kupata huo mpira. Chama amefanya mara 12 ndo kinara, yeye na Ntibazonkiza. Kwa nini wao vinara? Kwa sababu wanafanya haya mambo haya wakiwa kwenye eneo la wapinzani, hakuna madhara kwenye Simba. Anayefuatia baada ya Chama na Ntibazonkiza kwa hizo kazi zinazoitwa chafu, unajua ni nani?
Ndio.
Mzamiru Yasin na Kanuti. Hawa hawachezi mbali na alipo Chama na Ntibazonkiza, wako nyuma kidogo, mstari wa nyuma kidogo katika kucheza, si ndio?
Okay.
Ukitoka wao, anayefuatia nani unajua? Kibudi kashacheza faulo 9, Chama na Ntibazonkiza 12, Kanuti na Mzamiru washacheza faulo 11 katika mechi 6 za hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Kibudi 9 ndo anayefuatia. Hapa nimemtaja beki.
Bado.
Kwa kawaida timu zetu staili nyingi za uchezaji, unapozungumzia faulo ni viungo wakabaji, mabeki.
Au mabeki. Yes.
Simba hii ya Robertinho hapana. Ni Chama huyu ambaye ndo mbunifu namba 1, ndo most creative player katika mechi 6 hizi. Ndiye aliyepiga pasi nyingi, sawa? Lakini ndiye aliyecheza kazi chafu nyingi. Ukitoka wao sasa ndo kwa mbali unamkuta Onyango. Kwa mbali kivipi? Baada ya Kibudia na 9 faul, anayefuatia Onyango ana ngapi unajua?
9, ndio.
5.
Ndio.
Alafu anayefuatia Shabalala 4.
4, yes.
Alafu anayefuatia Inonga 4.
Ndio.
Kapombe 2 au 3, sija note vizuri, lakini haivuki 3.
2.
Hawa ndo mabeki sasa. Faul hazichezwi na mabeki, zinachezwa kule mbele. Ni kwa sababu wanafanya hiyo inaita high pressing, si ndio?
Okay.
Sasa unaona nimekupa hizi takwimu za Simba na maana yangu.
Ndio.
Hawa nilokutajia, Nyimi Nagwa ndo kinara wa kazi chafu Rivers United. Anazifanya yeye ni striker, lakini anazifanya nyingi zaidi akiwa upande wa wapinzani. Kashafanya mara 12. Kama Chama na Ntibazonkiza Kule Rivers United anayeongoza kwa kazi chafu na anazifanyia kwa wapinzani ni Nyimi Nagwa, amefanya mara 12.
Okay.
Anayefuatia kuna mtu anaitwa Ukeme Williams, yeye amefanya mara 11. Anayefuatia kuna mtu anaitwa Joseph Onoja, yeye anatokea kushoto, ni winga wa kushoto, naye anafanya hiyo high pressing, amefanya mara 10. Anayefuatia Paul Akwa, huyu ndo kinara wa mabao na mabao 4, ashapiga cross 8, lakini kazi chafu 10. Umeshaona?
Ndio.
Anayefuatia huyu amecheza dakika chache, ukiweka katika fouls per minute, huyu ndo kinara, anaitwa Malachi Ohaume, yeye ameshafanya mara 8, kacheza dakika chache.
Okay. Ndio.
Amecheza dakika hazifiki hata 400, kafanya mara 8. Hawa wote hawa ndo vinara wa kazi chafu wa Rivers United. Wote niliowataja ni wachezaji wa eneo la wapinzani, ni wa mbele. Hawa wa nyuma wa kina kuna mtu anaitwa Godi, kuna mtu anaitwa Chibebube Duru. Wote hawa kazi zao chafu hawafikia hao wa mbele. Maana yake kopi ile walioonyesha Simba ndo kopi ya Rivers United kwa lugha nyingine. Maana yake ni nini? Yanga sasa wajipange, wanakutana na Simba kama ya jana, lakini ikiwa imevaa jezi za Rivers United, wakiwa na jina linaitwa Rivers United na sio Simba, wakiwa sio watani zao wa jadi.
Za Rivers United.
Ila Rivers United ile Simba walioiona jana ndo Rivers watakao kutana nao. Ni kwamba wajiandae Yanga, wanaweza wakasusiwa mpira wakaumiliki, lakini wakaletewa shida kwa sababu wapinzani wao Rivers United ni wazuri wa kufanya kama walivyofanya Simba, tena Simba yenyewe walivyofanya katika dakika 45 za mwanzo, ile ya kukabia juu, wanafanya pressing pressing ili wafunge mabao.
Okay.
ASEC walimiliki mpira katika hiyo mechi nakutajia asilimia 56. ASEC wao walibaki na asilimia 44, lakini mwisho wa siku walifungwa ASEC 3-0 kwa staili hii.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Yanga wamejifunza kitu na pengine kitawasaidia katika mechi dhidi ya Rivers. Wasipofanya chochote wakachukulia poa, itawadhuru kwa sababu Rivers watafanya, narudia tena, Rivers cheza yao ile walioonyesha Simba kipindi cha kwanza dakika 45, ndivyo Rivers wanavyocheza mara kwa mara.
Ndio.
Majina yale ya kina Baleke, Chama, Ntibazonkiza, Kibudi na nani mwingine na Mzamiru Yassin, replacement yake ni kama wafuatao: Joseph Onoja, Paul Akwa, Malachi Ohaume, mwingine Nyimi Nagwa, lakini pia na Ukemi Williams. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Yeah.
Naomba tuishie hapo pia, tutarejea tena kwa ajili ya kuwatazama Simba Sports kimataifa.
Inatosha. Sawa.
Yes, mimi naitwa Nicholas John na huyu ni Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Tumehusanisha kidogo matukio ya Yanga Afrika kimataifa kwenye hatua ya robo fainali baada ya kupoteza dhidi ya mtani klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba mabao 2-0. Mambo yatakuwaje kimataifa?